Hapa katika dimba hili la New Amaan Complex, na hicho hapo unachokiona ni kikosi cha klabu ya soka ya Azam FC ambao wapo hapa kwa ajili ya mazoezi yao ya mwisho kabisa kujiandaa na mchezo huu ambao utapigwa siku ya kesho Jumapili. Hapo kikosi cha Azam FC kinaonekana kikipata nasaha zile za pamoja kutoka kwa kocha wao mkuu Dabo, lakini pia kocha msaidizi, lakini sehemu ya kikosi chote imekusanyika hapo kama ambavyo unaona kwa ajili ya mchezo huo ambao unatarajiwa kupigwa kesho siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 2 usiku. Na mchezo huu ni wa fainali ya CRDB Bank Federation, mashindano ambayo hapo awali yalikuwa yakifahamika kama kombe la shirikisho la Azam Sports, na kama ambavyo unaona tayari walimu wameanza kusogea kutoa maelekezo namna gani mazoezi haya yanapaswa kufanyika ili kuhakikisha kesho dhidi ya Young Africans basi wanapata pointi tatu muhimu. Kikosi cha Azam FC ambacho kipo hapa kwa ajili ya maandalizi yao ya mwisho kabisa ya mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB Federation Cup. Na mtazamaji wa Spotika Online TV, moja kwa moja kutoka uwanja wa mtazamaji wa Spotika Online TV, moja kwa moja kutoka uwanja wa New Amaan Complex hapa Zanzibar, ambapo kesho kunatarajiwa kupigwa hapa mchezo mkubwa wa fainali ya CRDB Bank Federation Cup, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kuanzia majira ya saa 2:15 usiku. Na hiko ni kikosi cha Azam FC ambacho kipo hapa kwa ajili ya mazoezi yao ya mwisho kabisa kuelekea katika mchezo huo ambao utapigwa majira ya usiku saa 2 na dakika 15 ama saa 2 na robo. Kama ambavyo unaona kikosi kimejikusanya hapo kwa ajili ya kupata nasaha tayari kabisa kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya Young Africans. Kutoka kwa kocha wa viungo na utimamu wa mwili wa Azam FC. Kama ambavyo unaona hapo wachezaji wanaendelea na mazoezi yao. James Akamiko huyo, Pascal Msindo akiendelea na mazoezi hayo kuhakikisha wanakuwa tayari kabisa kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya Young Africans. Mchezo wa ligi, mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB Bank fainali katika uwanja wa New Amaan Complex hapa visiwani Zanzibar. Ni mchezo muhimu kwa timu zote mbili, ni mchezo ambao unatarajiwa pia kuwa mchezo wa ushindani kwa timu zote mbili katika kuhakikisha bingwa anapatikana. Ni mazoezi mepesi hayo ama mazoezi ya mwisho kabisa kwa upande wa Azam FC kuelekea katika mchezo huo wa katika viunga hivi vya Azam vya New Amaan Complex hapa Zanzibar, katika kuhakikisha unapata matangazo yaliyo bora kabisa mubashara na kila tukio ambalo litakwenda kutokea hapa katika mchezo huu wa fainali ambao unatarajiwa kupigwa kesho siku ya Jumapili. Feisal Salum Fei Toto ni mchezaji ambaye ana historia kubwa na timu zote mbili ambazo zinakwenda kucheza fainali hii, kwa maana ya kwamba malezi yake makubwa ya soka ameyapata ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans kabla ya kuachana nayo mwanzoni mwa msimu, mwishoni mwa msimu uliopita, kwa sababu ambazo yeye mwenyewe aliziweka wazi na katika mazingira ambayo Yalifanya kuwe na vuta ni kuvute kubwa miongoni mwa klabu hizo mbili kubwa hapa nchini, kiasi cha mamlaka za kiserikali kuingilia kuhakikisha kwamba Faisal Salum anarejea uwanjani. Mbele yako hapo ni Hamis ama James Akamiko, nyota ambaye amekuwa na wakati mzuri pia ndani ya kikosi cha Azam FC. Huyo ni Sidibe, nyota Amin Jibril Sila ambaye amekuwa na wakati mzuri pia ndani ya kikosi cha Azam FC tangu amejiunga nayo msimu huu, akitokea kule Falme za Kiarabu, toka amejiunga nayo akitokea kule Falme za Kiarabu. Lakini pia utamu wa mchezo huu unaletwa na uhalisia kwamba timu hizi mbili ndizo timu zenye ujazo mkubwa zaidi unaweza ukasema kwa soka hapa Tanzania kwa sasa, wakitarajiwa kuwa wawakilishi wa Tanzania katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa 2024-25. Hii ni baada ya timu hizi kumaliza katika vinara wa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa 23-24. Young Africans wenyewe ndio wamefanikiwa kuibuka na ubingwa huo, wakiutoa ubingwa huo kwa mara ya tatu mfululizo, lakini pia ni mara ya 30 katika historia ya ligi kuu soka Tanzania bara, wenyewe wakiuita ubingwa wa nyota tatu kwa upande huo wa Young Africans. Lakini Azam FC mara baada ya kupita takriban miaka zaidi ya 10 hivi wamefanikiwa kumaliza katika nafasi ya pili ya mashindano hayo ya ligi kuu soka Tanzania bara, na hivyo kupata nafasi ama kukata tiketi ya kushiriki mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Hivyo inakuwa ni rekodi nyingine kubwa sana kwa Azam FC msimu huu, na ni mafanikio makubwa kweli kweli. Unaweza ukapongeza uwekezaji ambao umeendelea kufanywa na viongozi wa Azam FC, tajiri Yusuf Bakhresa, lakini pia watendaji wao akiwemo CEO Abdu Karim Amin Popat kwa kufanya usajili mzuri. Na kumbuka msimu huu Azam FC wamefanya usajili wa majina makubwa, Faisal Salum Fei Toto, Yannick Bangala ni miongoni mwa wachezaji ambao wamejiunga na Azam FC msimu huu na wameonyesha kile ambacho unaweza ukasema Azam FC labda walikuwa wakikikosa kwa muda mrefu na kuweza kumaliza katika nafasi hiyo ya pili wakimwacha mkongwe wa soka Tanzania kwa maana ya klabu ya soka ya Simba SC, wakisalia katika nafasi ya tatu ambapo watashiriki mashindano mengine kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kikanuni inapaswa kuwa hivyo. Ni mchezo wa fainali ya CRDB Bank Federation, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa hapa kesho kuanzia majira ya saa 2:15 usiku. Na taarifa unayohitaji kwa ajili ya mchezo huu, mimi unapata kwa ubora kabisa matangazo haya.
Sasa mimi napandishia bando langu, labda inaweza kupandisha, alafu ndo nipandishe.
Wewe
Ya humu ndani sasa
ya ngoma gani? Ya ni jina gani?
ile X number stadium. Sasa ile pale kupandisha video robo ile ndio sasa hivi.
No, mbona ni access sehemu nyingine iko sawa?
Inapandisha.
Unawasha nani pale? Kwa jina ya TFF namba ile refresh.
Ile ngoja.